Bonanza la Tulia Trust 2021 limefanyika katika viwanja vya TIA jijini Mbeya, huku likiwakutanisha wadau mbalimbali wa michezo na taasisi za umma, huku vikundi vikijinyakulia zawadi, mgeni rasmi akiwa ni mkurugenzi wa jiji la Mbeya Ahmed Mwanidako. Awali meneja Tulia Trust Jacqueline Boaz, mbali ya kuwashukuru washiriki, amesema bonanza hilo ni maandalizi kuelekea Tulia Marathon mwaka 2021 itakayofanyika Mei 8 mwaka huu katika uwanja wa Sokoine.
Bonanza oye! Michezo safi! Hongereni sana kwa michezo. Tuwakaribisheni rasmi, tunaelekea kwenye kilele cha Mbeya Tulia Marathon ambayo itafanyika tarehe 8 mwezi wa 5. Karibuni sana tuweze kuja kushiriki kwa pamoja. Hili bonanza limetufanya tukusanyike kwa pamoja na tufahamiane, lakini lengo kubwa ni kuwaambia kwamba tuna kitu ambacho kinaitwa Mbeya Tulia Marathon. Karibuni sana, lakini pia karibuni kwenye ofisi za Tulia Trust, tuna mambo mengi mazuri. Mkiona shughuli ziko pale Uyole, kwa wanaotokea Rungwe iko Tukuyu, Kyela tunatoa huduma na Busokelo pia. Karibuni sana. Na tujifunze sana katika michezo kwamba michezo inaleta amani na undugu pia. Leo tumefahamiana watu wengi, wengine tulikuwa tufahamiani, tumefahamiana hapa. Karibuni sana, na mabonanza haya yataendelea kuwepo kupitia Tulia Trust. Ndio kwanza tumeanza leo, lakini tutaendelea kuyaweka mengi na tutakuwa na michezo mingi. Karibuni sana kwenye Mbeya Tulia Marathon.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa jiji la Mbeya Ahmed Mwanidako amesema michezo huleta furaha na mshikamano katika jamii.
Mimi niseme mambo mawili tu muhimu. La kwanza, ninaamini kwamba maandalizi haya ambayo yamefanywa na Tulia Trust yalikuwa ni ya kutukutanisha sisi wananchi wa hapa Mbeya ili tuweze kushiriki kwa pamoja na kwa michezo mbalimbali. Moja, tumeweza kufaidika kwa kuweka afya zetu vizuri, lakini cha pili tumeweza kutengeneza mahusiano mazuri, na cha mwisho tumeweza kufurahia michezo ambayo imeweza kufanyika hapa. Na jambo la pili, kama ilivyokuwa kawaida, popote ambapo watu wanakutana kushindana, basi hutolewa tuzo kwa aliyekuwa ni mshindi. Tujielekeze sasa kwenye zoezi la msingi ambalo natakiwa kulifanya la kutoa zawadi kwa washindi walioshiriki katika michezo mbalimbali. Baada ya kufanya hivyo, basi tutakuwa tumefikia mwisho wa shughuli yetu hapa, na tukisha kutoa zawadi, watu wataendelea kucheza mziki, wanaocheza mziki, lakini wale ambao tunatakiwa kwenda kupata iftari, basi tutaenda kwa wakati kuweza kupata iftari yetu ya.
Baadhi ya washiriki wa bonanza hilo wamepata nafasi ya kutoa neno.
Kwa majina naitwa Theodora Loizi, ni kamishna msaidizi na mkuu wa hifadhi ya taifa Kitulo. Sisi tumekuja hapa kushirikiana kwenye mashindano haya kwa sababu kwetu ni kitu muhimu sana. Kama mnavyojua, Tanzania National Park ndio inayosimamia mambo ya uhifadhi, na hifadhi ya taifa Kitulo ni moja kati ya hifadhi 22 kwa sasa hivi, na nchi yetu ya Tanzania imekuwa mfano kwenye utalii, tukitoa mfano wa hifadhi ya taifa Serengeti. Na ili tuikuze hifadhi ya taifa Kitulo, sisi wananchi tunatakiwa kujitokeza kuwa mstari wa mbele. Mfano mzuri, mtaona sasa hivi kuna ugonjwa wa korona umeibuka, wageni wa nje hawaji, lakini sisi wenyewe tukiingia kwenye utalii, ina maana tutaongeza mapato kwa nchi yetu. Lakini kadhalika watu wanapokuja kutalii, kuna fursa nyingi za aina mbalimbali. Kwenye utalii kuna michezo, kwenye utalii utauza chakula, kwenye utalii wageni watalala mahotelini, kwenye utalii wageni wataendeshwa. Kwa hiyo ilikuwa natamani sana watu wa Mbeya, kwa sababu nyanda za juu kusini, hifadhi ya Kitulo ni hifadhi pekee. Lakini sio vibaya nikieleza umuhimu wa hifadhi ya taifa ya Kitulo. Kitulo ni sehemu ambayo tunazalisha maji kwa wingi. Eneo hilo limehifadhiwa kwa umuhimu wake wa maji. Sisi hatuna wanyama wengi, lakini kuna nyanda za juu nzuri, kuna safu za milima, kuna maporomoko ya maji marefu sana. Sisi tuna maporomoko ya Numbe na kuna mengine tumeyagundua juzi, tutatangaza. Lakini ukija kule vile vile unaweza ukafanya utalii wa baiskeli, tunaweza tukafanya utalii mbalimbali na tunaendelea kuongeza mazao ya utalii. Hivyo nawaalika wote muendelee kuja, na bahati nzuri leo tulikuwa tumekuja na wenzetu majirani tunaopakana nao katika hifadhi ya taifa ya Kitulo. Tunaamini kwa mkoa wa Mbeya hifadhi ya Kitulo kuna vitu vingi ambavyo tukishirikiana kwa pamoja hata jamii ya Mbeya itanufaika. Tunawakaribisha sana. Mnapopanga magrupu naomba tuwasiliane. Kiingilio chetu sio kikubwa sana. Kwa nyanda za juu kusini Kiingilio ni shilingi 5,000 na ukiongeza na VAT inakuwa 5,900 kwa wazawa. Lakini wageni wa nje ndio dola 30. Hivyo tunawaomba, na sasa hivi tumeanza kuweka sehemu za malazi. Karibuni sana, tunapenda kushirikiana na leo ndio maana mmetuona, na bahati nzuri tumeshiriki kwa mara ya kwanza, lakini tumeondoka na ushindi kadhaa. Karibuni sana.
Mimi ni mwakilishi wa Lilichi, ni meneja masoko wa kampuni ya Lilichi iliyopo Soweto. Nipende tu kuwapongeza kwa wote ambao mlioshinda na ambao hamjashinda, basi kuna nafasi nyingine. Lakini pia nipende kuwakaribisha kwenye kampuni yetu. Watu wengi wanatufahamu kama tuna print mabango na vitu vingine, lakini kuna bidhaa mbalimbali ambazo tofauti na mabango watu wengi hamzifahamu. Mbali na mabango tuna printi picha za ukutani.
Hongereni kwa michezo na waliopata ushindi tunawapongeza sana. Kwa niaba ya Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya, kama jina lenyewe lilivyo, mamlaka ina wajibu wa kusambaza maji safi kwa wananchi, pia ina jukumu la kuondoa maji taka. Kwa sababu hiyo, mamlaka ina ofisi zake mbalimbali. Kwa mfano, kwa upande wa bonde la Uyole, ofisi zetu zipo pale kwa Mwaji, majengo ya Mwaji, na upande wa Mbalizi majengo yetu au ofisi zetu ziko jengo la Lena, na kwa makao makuu ofisi zetu ziko pale barabara ya Sabasaba, kituo cha ujenzi. Kwa hiyo kwa maulizo yoyote, dukuduku, mapendekezo, tunawakaribisha katika ofisi zetu. Ofisi zetu ziko wazi.
Sana. Kwa majina naitwa John Gondwe, ni mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu cha jiji la Mbeya. Kwenye mpira na mimi na nafasi yangu, lakini kwenye jiji yuko bosi wetu hapa, ndio mkurugenzi wetu wa jiji. Kwa hiyo naomba niseme tu tunaishukuru sana taasisi ya Tulia. Taasisi ya Tulia ni mwenzetu, anatuwezesha sana kwenye mambo haya ya michezo. Hatujaanza leo, nafikiri wengi nyinyi ni mashahidi. Kwa hiyo mimi naomba niseme ninawashukuruni sana taasisi ya Tulia. Bonanza hili limetukutanisha wengi, na naomba niombe taasisi ya Tulia Trust kama ulivyoahidi, tunaomba mabonanza haya yaendelee, yawepo, tuweze kuwa tunakutana.
Habari za jioni. Kimsingi tumefurahi sana kushiriki pamoja kwenye hii michezo ambayo imejenga undugu, kufahamiana, lakini tumefurahi tangu asubuhi mpaka sasa. Tumewakilisha magereza. Nikisema karibu magereza mnaweza mkaogopa, lakini ngoja niseme kitu kimoja. Kuna chuo cha ufundi magereza Ruanda Mbeya. Nafikiri tangazo ama la waziri mkuu mmelisikia kwenye mitandao. Tunapokea wanafunzi raia ambao watalipiwa na waziri mkuu.
Kikubwa, lengo kubwa ni kuhakikisha mkoa wetu unazidi kuwa juu katika matukio haya. Tunapongeza taasisi ya Tulia Trust ambayo inaongozwa na mkurugenzi Mheshimiwa Naibu Spika Dr. Tulia Ackson Mwansasu ambaye amekuwa mbele sana kupigania michezo yetu ya jiji la Mbeya. Na sisi tuwapongeze taasisi zingine, tumeweza kufahamiana kupitia siku ya leo, tumepiga story, tumebadilishana mawazo, lakini kikubwa zaidi kuona sasa jinsi gani sasa tunaweza tukaibadilisha Mbeya kuwa katika mstari wa mbele katika kupigania maslahi ya taifa letu. Nashukuru sana taasisi zingine, sina mengi sana.
Ya bonanza hili, kwani bonanza hili limefanya tukutane idara mbalimbali, baadhi ya watu kwa tumesauliana, lakini tukutana hapa. Michezo ni furaha, sio ugomvi, sawa? Nataka kuambia wenzetu wa magereza, leo hii mmeshinda, siku nyingine na sisi tutashinda. Tunawapongeza sana, asanteni sana.
Wa maendeleo na michezo kwa ujumla, tunashukuru kuwepo hapa. Tumekuwa hapa leo kwa ajili ya kutangaza bidhaa zetu, hasa account, kwa sababu biashara zetu tunaanza na account ndio unaendelea na huduma nyingine. Tupo matawi mengi hapa Mbeya mjini. Kwa wale ambao kwa bahati mbaya labda ulikosa kigezo kimoja au kingine, karibuni katika matawi yetu, tutafungua account kwa shilingi 3,000 tu na mambo mengine yanaendelea. Benki ya CRDB tuna bidhaa nyingi, mikopo, kuwezesha wajasiriamali, Akaunti za kina mama, watoto na nyingine pia. Karibuni sana katika matawi yetu ya CRDB.